Nimefundisha kwa miaka zaidi ya 7-8 kwamba ulimwengu wa roho hauna nguvu pasipo mwili na ulimwengu wa mwili hauna nguvu pasipo roho. Na nikakueleza kwamba ili uweze kuharibiwa, kuchukuliwa, kuibiwa, kuharibiwa maisha yako, Yoeli anasema nitawarudishia miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu. Yesu alisema katika Isaya na Luka, akasimama akatafuta chuo cha nabii Isaya. Samueli, Yesu anakaribishwa hekaluni. Anapofika hekaluni, mchungaji Mavoa anasimama mbele. Akisimama mbele anatuliza kichwa, anatuliza kichwa, anatulia. Moyoni mwake anasikia hapana. Akatafuta, akatafuta. Gaming. Biblia inasema akatafuta chuo cha nabii. Hakukipata kirahisi. Maana alikuwa anapingwa pale kwamba wewe hubiri injili ya kawaida, hubiri injili ya kawaida, hubiri mambo ya torati, hubiri vitu vya kawaida, hubiri vitu vya kawaida. Lakini yeye pale anapekua, anatafuta chuo cha nabii. Nikajiuliza kwa nini Yesu alikuwa anatafuta? Alikuwa anapingwa kuhit kwenye point ya wanadamu. Akatafuta, akatafuta, akapata mahali. Glory to God. Akapata mahali, na hichi ndicho ninachokifanya kwenye maisha yangu. Hapo alipopapata Yesu neema, hapo mimi ndipo nitaendelea napo, pale pengine nitapaacha. Akatafuta, akatafuta, akapata mahali palipoandikwa Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu. Hapo sio yeye amenipaka mafuta. Anaanza kuwahubiri maskini, maskini, maskini. Habari njema. Habari njema kwa maskini ni nini? Ale chakula. Habari njema maskini ni nini? Asomeshe watoto wake. Habari njema kwa maskini ni nini? Apate mkate wa kila siku. Alitafuta. Anajua kuna watu watakula mikate yetu, wataishi na nyota zetu, watachukua baraka zetu. Yeye akaja na habari njema kwa maskini. Alitafuta hapa mahali akapapata. Akasema kuwaacha huru waliofungwa. Hapa alipatafuta akapapata. Alijua kuna wakina Gertrude ambao wamefungwa, wamefungwa. Akasema kuacha huru waliofungwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Alitafuta, aliacha mengine yote, akasema kwa sasa najua gaming, watu watatu wafundishe masomo ya kukulia wokovu na masomo mengine, lakini ndugu yangu, kama wamefungwa, hiyo injili haitaikaa kwao. Cha kwanza Yesu alianza kuwafungua kwanza, ili wafunguke waweze kumuelewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alianza kwanza kutafuta mahali palipoandikwa Roho wa Bwana, ili awafungue kwanza waweze. Na mimi nataka tuifungue dunia kwanza, watu waishi maisha yao kwanza, watu waone mambo yao kwanza. Glory to God. Ili sasa uweze kuishi makusudi ya Mungu kwako, lazima ufahamu hila za maadui zako. Vitu gani vinaweza vikaharibiwa kwa mwanadamu? Nimefundisha cha kwanza, afya. Afya ya mtu. Afya ya mtu ni kibebeo cha kila kitu. Unaweza ukawa tajiri mkubwa, lakini afya ikiwa na mgogoro, ule utajiri haubebeki. Mauti ikija, ule utajiri haukusaidii kitu. Kwangu mimi, vita ya kwanza ninayoshindana nayo, kabla ya vita ya uchumi, kabla ya vita ya elimu, kabla ya vita gani, mimi nashindania juu ya afya yangu. Sitaki sukari, sitaki pressure, sitaki paralysis, Sitaki magonjwa, yani mimi na afya. Unafahamu kale ka clip we? Mimi na afya nafanya vyote vyote. Mimi na afya napambana. Kwa sababu ndio nguzo, ndio kibebeo. Daktari John Pombe Magufuli tunamkumbuka. Alikuwa ana maono ya kufa hivi karibuni. Lakini nini kimetokea? Afya imepinga maono. Afya imezuia ndoto. Usiposhindana juu ya afya, ndoto zitasimama kabisa hivi. Zisimame hivi. Yaani utakuwa unakufa kwa kuona. Zitasimama kabisa. Kwa hiyo tunashindana juu ya afya. Na ndio maana Yesu alipokuja Tilwai, Yesu alipokuja cha kwanza rikabagantaraboy, akasema kwa kupigwa kwangu ninyi mmepona. Haikuwa roho, haikuwa roho. Hakuzungumza juu ya roho, hakuzungumza juu ya nafsi. Ile pigwa ya Yesu ile pa pa, jina la Bwana ibarikiwe sana. Ule mkuki, malaria isikie, jina la Bwana. Kwa hiyo alipigwa ili ashindie afya. Kuna mtu anasema, wewe mchungaji, katika clip hizi nimeona watu fulani wanajibujibu wanasema, shindania kwanza imani yako. Imani haikai kwenye hewa. Imani inakaa ndani ya mtu. Mtu anabebwa na mwili. Kama hakuna afya, imani haitakaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kama ni vitu vya kupambana navyo, na ndio maana wamejua wenzetu wale wanatikisa imani yako kwa kuletea jaribu na tatizo. Kwa shindana juu ya afya. Afya ya mtu inaweza ikachukuliwa, ikaondolewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana nasema akuponya magonjwa yako yote kwanza, ndio anakusamehe dhambi zako zote. Haanzi kukusamehe dhambi. Cha muhimu kwanza, pona ugonjwa unaouma ndio uponye dhambi zinazokusumbua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Afya inaweza ikaharibiwa, ikachukuliwa, ukawa mtu wa mateso, mtu wa shida, mtu ambaye kila siku unakutana na matatizo. Lakini namba mbili, niliwahi kusema unaweza ukanyang'anywa, ukaibiwa, vikaharibiwa baraka, uchumi. Na baraka na uchumi wa mtu unakaa kwenye kitengo kinachoitwa nafsi. Nafsi yako inaweza ikahadaiwa, ikaharibiwa, ikaondolewa utashi, maamuzi yaliyo sahihi. Watu wanaweza wakaja wakakung'oa ndani ya mtu, wakakufanyisha vitu visivyofaa, mikono yako ikawa imeshika mapooza. Watu wakaharibu kila unachokishika, hakifaniki, hakiendi sawa. Wakakuharibu, ukakisha wewe ni mtu wa nyuma wa nyuma wa nyuma. Wakati naomba naendelea na deliverance na kufungua watu, mtu mmoja akaniambia, unamfahamu fulani? Nikamwambia ndio. Ile ajira alionayo, ule mshahara anaopata, kwa baraka Mungu aliyoweka juu yake, ambayo ndio tunayopambana nayo, ni kama breakfast ya siku hii moja. Kaa. Akaniambia yule mtu baraka iliyo juu yake kwa siku anatakiwa aingize bilioni 3.5, 3 billion point 5. Ila ndizo tunazozitumia mataifa, hata kampuni fulani ya viatu raba fulani ambazo ni maarufu duniani ndio tunavyotumia, na tumetumia ile na ile na ile na ile. Ananiambia wewe okay, achana na yule, siongelee juu ya huyu sawa, maana wote mmeenda hapa, ni mtu mwingine. Akaniambia achana na yule, nyie hamwijui dunia, na ugomvi wetu na wewe ni kuwaambia watu hayo maisha sio yao wanaoyaishi. Tunataka waamini hivyo kwamba ndio wanaoyaishi. Wangapi wanaamini tutarudi kwenye maisha yetu? Nataka tukanyagane na majitu hapa, tuyashinde hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka tunyang'anyane nyota zetu, tunyang'anyane baraka zetu, tumtumikie Bwana. Hey, sema amen. Nataka tuhakikishe ya kwamba tunashindana. Mbinguni hakuna mafrimason, mbinguni hakuna manabii wa uongo, mbinguni hakuna waiba nyota, hakuna anayeweza kuingiza pua na mguu mbinguni. Lile ni koloni ambalo hakuna anayeweza kuliingia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini hapa ndipo mahali ambapo tunashindana. Na Yesu ni mkarimu jamani. Yesu ni mkarimu. Anasema hivi, mnapoomba Petro, salini hivi, mwambieni Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani.
Jina la Bwana libarikiwe sana, ili tutawale hapa duniani. Na mimi nawaambia katika jina la Yesu Kristo, tunakwenda kutawala hapa duniani, tunakwenda kutiisha hapa duniani. Kwa nini? Mungu alimtuma Yesu kwenye koloni lake hapa duniani, akamwambia nenda huko kwenye hilo koloni kule nako kwa wafanye kuwa washindi. Na ndio maana ukisoma katika Marko anasema mtakunywa vitu vya kufisha havita wadhuru, mtakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu adui, na hakuna kitakacho wadhuru. Anatamka mbinguni kule hakuna kuuawa, hakuna sumu, hakuna nge. Akasema nimekuja ili wawe na uzima kisha wawe na utele. Alisema amekuja kwa ajili ya hilo, ameleta ule ufalme kule mbinguni uje hapa duniani. Na ndio maana hata nikutangazie, tunakwenda kupanda juu ya vichwa vya mafrimason, tunakwenda kupanda juu ya vichwa vya waganga wa kienyeji na mashetani. Tunasimama kinyume juu ya walioiba nyota zetu, walioshika maisha yetu, tunakwenda kukanyaga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nampenda mtu mmoja anaitwa Elia Mtishbi. Maandiko anasema ni mgeni wa Gileadi, haielezi anapotokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aliona kuna mambo yanayoendelea kama sasa yanavyoendelea, watu wanafanywa wasagaji, watu wanafanywa mashoga. Sasa hivi unaona wanaume wamevaa hereni, wanatembea, wamekaa, akili zimechukuliwa. Akaona kule Ulaya watu wanaoana, akaona nilikuwa pale Doha, wakati niko pale Doha nikaona jamaa moja lirefu limevaa vihereni na kijamaa kinene vimeshikana mikono vinatembea hani hani hani. Elia aliyaona haya akasema nataka niwafundishe adabu, nataka niwafundishe adabu. Akasema hawa wanakula ndio maana wanamtukana Bwana. Akasema ewe mvua simama miaka 3 isipokuwa kwa neno langu. Wangapi mnataka tumuonyeshe Yesu watu wamuone? Wangapi unataka tumuonyeshe Yesu watu wamuone? Ukiweza kushindania nafsi yako, utashindania maamuzi yako, utashindania karama zako, mahiri zako mbalimbali na utendaji wako mbalimbali.
Je, ni nani wa kulingana na wewe? Hayupo tena kama wewe, hayupo tena kama wewe. Walikuwepo miungu wakapita,